Bwana.
Na nilikwambia kabla hatujamsikia Elijah, nikwambia jana nilipitia peji yako ya Instagram, nikaona umemposti mbunge wa Manonga kule Tabora, Mheshimiwa Seif Gulamali, wakati akichangia ile bajeti ofisi ya waziri mkuu.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Gulamali ndiye alikuwa anazungumza jana. Ndio. Budget ya ofisi ya waziri mkuu. Na wala usimalize maneno. Huyu hapa.
Kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kipindi chote ambacho ameweza kuhudumu.
Sefu huyo. Sefu huyo.
Sasa anaenda kukamilisha miaka 10 katika nafasi ya waziri mkuu.
Ehe.
Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Utendaji aliokuwa akiufanya kipindi akiwa waziri mkuu kipindi cha Mheshimiwa Daktari Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kuwa hivyo hivyo ama zaidi katika kipindi cha Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana. Kazi yako ni njema, tumeiona. Umekuwa msaada mkubwa kwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan sehemu zote katika taifa hili. Lakini pia umekuwa mstari wa mbele katika kuisimamia serikali na mawaziri wote ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa ukifanya ziara maeneo mbalimbali. Hata hivi karibuni ulikuja jimboni kwetu Manonga na ndani ya wilaya yetu ya Igunga, na umeingia kipindi ambacho tulikuwa kipindi kirefu hakuna mvua, zilikuwa zimesimama. Lakini siku umeingia wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, mvua ilinyesha kubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Igunga. Mwenyezi Mungu na wewe pia ni shahidi kwamba ilikuwa ni neema na wananchi walifurika kukusubiria Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pamoja na mvua kubwa, wananchi wa Simbo walijaa, walivumilia, walinyeshewa na mvua. Ama hakika Mwenyezi Mungu amekubariki. Na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais ikampendeza akapata tena awamu ya kwake ya 25-30. Tunakuombea ikimpendeza Mheshimiwa Rais akurudishe kwenye nafasi hiyo ya waziri mkuu, kwani unatosha na unaweza kufanya hii kazi vizuri, kwani umekuwa ni kiongozi unaoleta matumaini kwa Watanzania. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukupa afya njema Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Umeona chumvi eh? Kwa hiyo baada ya ile klipu mimi ndo nikachanganyikiwa, nikajiuliza hivi katiba yetu inasemaje, kuna ukomo wa waziri mkuu?
Ndio. Ehe. Eh. Sasa ehe, na mimi nikajaribu jana kuipitia katiba yetu,
Ndio.
nimeona hakuna ukomo huo wa waziri mkuu, lakini nikasema tusimalize sisi maneno, tafute wanasheria na wao wanasemaje kuhusiana na hili. Sasa kwenye line ya simu hapa tunaye mwanasheria msomi Alois Komba, habari za asubuhi.
28.
Njema njema, habari za Wasafi, nini kinaendelea?
Bwana, kinaendelea. Jana tumeona mjadala umeanza kule bungeni. Tulimuona Mheshimiwa Seif Gulamali, mbunge wa Manonga, alikuwa anasema, alikuwa anazungumza, anasema Mheshimiwa Rais ikimpendeza, basi kama atapata ushindi katika uchaguzi wa Oktoba, Mheshimiwa Rais Samia, ikimpendeza basi aendelee na waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Ndio.
Sasa tukawa tunasema nyinyi ndio wanasheria, katiba yetu inasemaje? Ina ukomo wa waziri mkuu? Ukomo imezungumza ukomo?
Katiba yetu haijasema ukomo wa waziri mkuu, labda kwa sababu sijaipitia kwa haraka haraka, lakini kwa sababu upande wa waziri mkuu ni matakwa ya rais anayekuwa madarakani kuamua kwamba amteue nani kuwa waziri mkuu.
Ndio. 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 Ndio.
Natambua kwamba Mheshimiwa Majaliwa ameshakuwa waziri mkuu kwa vipindi vya miaka mingapi tuseme?
Ndio. Alianza na Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Yes,
Ehe, na ndio amekuja akamalizia hii, amemalizia na anamalizia na Mheshimiwa Rais Samia.
Samia.
ndiyo.
Ndio. Sasa hoja ikawa kwamba Mheshimiwa Rais Samia kwa sababu anakwenda sasa kama atachaguliwa, maanake atakuwa na miaka 5 mengine ya kwenda kumalizia. Sasa wabunge wakasema kwa sababu kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya Mheshimiwa Majaliwa, Mheshimiwa Majaliwa mtu akiwa anaonekana mtu safi kabisa, basi wabunge wakawa wanasema wanasema bana, kwa nini?
Ndio.
Na bado kijana, bado anaonekana ana nguvu.
Kabisa.
Kwa hiyo ukomo kumbe hamna, ukomo uko kwa urahisi tu.
Kumbe hakuna ukomo. Ibakie sasa kwa Mheshimiwa Rais sasa yeye.
Upo kwa urais na kwa sababu waziri mkuu unatokana na ubunge, ubunge nao hujawekewa ukomo, ubunge wenyewe nao hujawekewa ukomo, na
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ni dhahiri rais ikimpendeza anaweza akaamua aendelee na Majaliwa.
Ndio.
Yeah, the same kwenye makamu wa rais haina ukomo. Kama mheshimiwa nani ameshasema mimi na sitahitaji kuendelea na rais amemkubalia, lakini the same kwa Majaliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye level hiyo
Ndio.
ni uamuzi wa rais atakavyoona na itakavyompendeza kuendelea naye Mheshimiwa Majaliwa. Hata mimi kwangu sioni kuna matatizo kwa Mheshimiwa Majaliwa. Amekuwa akifanya kazi yake vizuri, amekuwa akifanya kazi yake vizuri na yupo vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni uamuzi tu wa Mheshimiwa Rais atakavyoamua. Lakini sasa tuwezi kumpangia rais kwenye masuala yake ya teuzi na atakavyoipanga serikali yake nyingine.
Ndio.
Mheshimiwa Rais amesema sasa hapo ndio atakapoanza serikali yake anayosema imetokana, kwa sababu ile nyingine ilikuwa kwa mujibu wa katiba amekuwa akisema, lakini sasa kwa kuchaguliwa hata yeye mwenyewe ni awamu hii, huwezi kujua atataka aanze na serikali ya namna gani. Yeah.
Sawa. Basi tunakushukuru sana Mheshimiwa wakili msomi Alois Komba.
Ndio.
Nakushukuru, karibu wakati wote.
Asante sana.